Maandiko yanasema heri aliye moto au aliye baridi kuliko aliye, maana uliye vuguvugu nitafanya nini? Nitakutema. Utatemwa hata na Kristo. Mtume Paulo, moja ya vitabu vyake ambavyo huwa mnavisoma nyinyi, huwa mnakimbilia pale, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Soma toka juu pale. Anasema uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Si amesema hivyo? Ndio. Wakati na wakati usio kufaa. Sisi tunasema tumevipiga vita. Vita vipi? Vita ni hivi sasa hivi tunavyovipiga. Hivi ndio vita vizuri hivi. Mwendo tutaumaliza na imani tutailinda na Chadema haitakufa. Haita. Kufa. Nilishawahi kusema hili. Ni kwa kujidanganya tu. Mtu anaweza kujidanganya, imani haifi. Imani haifi. Hata kwenye mipira ya miguu wako wachezaji wamewahi kuamua kufia timu zao. Wale mnaoangalia mpira, Juventus Turin ni moja ya timu bora kabisa ambazo zimewahi kucheza ligi ya Serie A Italy. Ilipata bahati mbaya ikashushwa daraja ikiwa na pointi nyingi kabisa. Gigi Buffon alikuwa golikipa bora kabisa kwa wakati huo, ambaye anaweza kucheza timu yoyote. Anaweza cheza Madrid, anaweza cheza Manchester ya wakati ule. Gianluca Zambrotta, Alessandro Del Piero alikuwa mtu mwenye uwezo mkubwa, lakini alisema mimi ni Juventus. Na sisi tunasema kwa vipigo vya serikali, kwa kumuumiza Lissu, kutuweka jela, kwa kututisha, kwa kufanya vyovyote wanavyotaka, sisi ni Chadema na hatutatoka Chadema. Hatutatoka wapi? Chadema. Hatutatoka Chadema. Wangapi wanasema hivyo? Hatutatoka Chadema. Hatutatoka Chadema. Hatutatoka Chadema. Hiyo eleweke, shetani ajue na mawakala wake wafanye nini? Wajue. Chama mkoa wa Mara hakijatuma mtu, hakitatuma mtu, na hakijateua mtu, hakitateua mtu, hakijashirikiana na hakitashirikiana na chama chochote cha siasa kwenye hili tukio linaloitwa uchaguzi. Nasema tukio linaloitwa kwa sababu hakuna uchaguzi. Chama chetu hakijatuma, tuseme wote, hakijatuma mtu, na hakitatuma mtu, hakijateua mtu, na hakitateua mtu kwenye hilo tukio linaloitwa uchaguzi, kwa sababu hakuna uchaguzi. Kwa muda mrefu wamesababisha kila aliye kwenye siasa akaonekana ni tapeli. Kwa sasa sisi Chadema tumepata hasara ya watu wetu kuumizwa na kupotezwa kama akina Mdude Nyagali, akina Juma Kaswahili rafiki zangu, hatuko nao, kina Toru rafiki yetu pale Sirari. Lakini tumefaidi kwamba sasa hivi ukisimama na mtu anasema chama ni Chadema. Kuna kingine kinatajwa? Hapana. Wanasema chama ni Chadema. Chama ni Chadema. Ndio chama pekee ambacho kinahimili vishindo. Na sisi tunahimili vishindo kuliko hata Petro mwanafunzi wa Yesu. Yaani yeye alifika mahali akawa anaulizwa, na wewe ni mmoja hapa? Alisemaje? Simjui. Sisi tunasema Lissu tunamjua na Chadema ndio yetu kwa gharama yoyote. Hakuna chama kingine mtu anaweza kupata hiyo hasara. Sisi ni chama kikuu cha wananchi. Sisi wala hatutaki kuitwa hicho chama kikuu cha upinzani. Na hilo jina hatulitaki kwa sababu hata halitufai. Jina linalotufaa sisi chama kikuu cha wananchi, na ndio chama pekee kinachozungumza habari ya wananchi, na ndio chama kinachoenda kukomboa nchi hii. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza.